Kijana aliyokulia kwenye ibada anakuwa strong hata akiwa kwenye utu uzima. Kijana aliyojipamba na uchamungu kwenye ujana wake, Allah anamuhifadhi, anakuwa strong na anakuwa timamu kwenye utu uzima wake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia wale watu saba, sab'atu yudhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu wa minhum washabun nashaa fi ibadatillah. Watu saba wale ambao siku ya kiyama watapata kivuli cha Allah, siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa chake Allah tabaraka wa taala. Allah akataja kijana ambaye amenyanyukia katika kumwabudu Allah tokea ujana wake, yeye yuko mbali na maasi, yeye na ibada na ibada. Allah anamuhifadhi kiwiliwili chake na akili yake hata kwenye utu uzima.
Hii ni TV Imaan Tanzania. Elimu bila mipaka.